Okay. Can I pass? Haya, mpisheni basi apite. Mmeona nguo yenyewe ilivyo jamani, itadondoka.
Tadondoka bure. Pole pole pole.
Haya, tunatembeeni wote wenyewe wa media. Hizo taa zenu zinanipa joto.
Joto ndo lenyewe hilo.
Oh, mko safi naanza.
Tuanze mwanangu, tuanze.
Tuko live kabisa Serena Hotel. Madam Kajala huyu hapa amefika, amependeza kinoma. Tuzungumze naye bali basi akiwa anaingia katika hii hafla ya siku hii leo. Habari ya Kajala?
Safi.
Umependeza mashallah.
Asante, asante.
Hii style gani?
Look like money.
Ndio.
Okay.
Sawa. Look Like Money imetushtua wengi na tunatamani kufahamu ni kitu gani ambacho leo kinaendelea huko ndani na mpaka mkaamua kuipa title kubwa kama hiyo Look Like Money, Kajala.
You guys wait and see, but tukiingia wote ndani tutajua ni nini kinafanyika. Tukitoka ndio maana tukaambia tutapata maswali zaidi kwa sababu mkiingia ndani mkijua kila kitu kinachofanyika.
Okay.
Yaani tukisema sasa hivi tuwajibu wakati ndani hamjaingia kuona ni nini kinafanyika itakuwa ni uongo. Yeah.
Si ndio? Kwa sababu tuko hapa, tuambie tu ambacho surprise ambazo itafanyika huko ndani kwa ukubwa namna gani?
Nyingi nyingi, tusubiri tuone.
Si ndio?
Yeah.
Okay?
Mamen, tuna maswali matatu tu pekee, kwa hiyo tuulize swali lingine la msingi sana. Kajala, vipi wewe na Harmonize mmeachana au mko pamoja?
Hilo swali linahusiana na look like money.
Ah, ndio, wewe si mhusika hapa.
So no.
Alafu na amesema anakuja, tukajua tunakuja pamoja unajua.
Yes. Of course.
Tu focus na hii kitu ambayo imetuleta hapa leo kweli.
Yeah.
Haya mambo mengine ya udaku yatakuwa baadaye.
Bado aha.
Okay.
Tukimalizana na haya mambo ya ndani.
Ah, hilo unatuahidi utatujibu vizuri Kajala.
Nitawajibu vizuri kabisa.
Lakini kwa nini hamjaja pamoja sasa? Ni kwenye show mlikuwa mnatakiwa mje na aliposti anakuja.
Lakini hii ni kazi yangu, si ndio?
Yes.
Si ndio?
Angekuwa anakuja kuperform ungemuona, lakini hii ni kazi yangu ndio maana mnaniona mimi.
Sawa sawa.
Kusapoti.
Sawa, sawa Kajala.
Maswali matatu yameisha.
Utakuwa na ukweli, ukweli mwingi sana ndani ya hii A-list. Wale ambao walikuwa wanatamani labda kuwa role model wa Wolper watasema kwamba kumbe kama niwe kama role model wa Wolper lazima niwe strong, eh? Okay. Ili niwe role model wa Wolper lazima nijifunze kuficha machungu ili nisiwafadhaishe wengine ambao wananiona kama role model. Lakini pia ili niwe role model wa Wolper, okay, kupitia mama ilikuwaje, yani, you know. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana mimi naamini watajifunza kwa sababu ukweli wote ni lazima uwepo kwenye, yani no lies, yani chochote cha ukweli ambacho walichokuwa hawakijui itabidi wakijue.
Okay, Wolper, ila kipindi chenu pia kilikuwepo na comment nyingi sana mitandaoni. Watu wengine walianza kudai kwamba mnazungumza vitu ambavyo ni kama kuwadhalilisha pengine waume zenu au wapenzi wenu kutokana na baadhi ya kauli ambazo mlikuwa mnazitoa. Ili pia unalizungumzia?
Inabidi wajue ili wasitamani wasivyovijua. Yeah, unajua ngoma ingia ndani uicheze. Kwa hiyo inabidi waelewe. Unajua sometimes kuna mtu mmoja tu anaweza kaa anamcrush labda mume wa auntie, lakini auntie anajua anayopitia kule ndani, au anamcrush mume wa. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana inabidi waone na wajue kwamba jamani, unavo admire kitu fulani utaweza, lakini sio kama tunakutishia. Tunakwambia ili ujue, ujifunze. Tulipopoteza sisi na wewe usipoteze. Tulipopotea sisi usipotee, lakini pia yani ujue kusimama kama mwanamke, ujue kusimama kama mama, ujue kusimama kama kijana. Yupo mtu leo hali ya kwao ni mbaya sana, lakini anawaza mimi nikiuza nyanya, nikizunguka kuuza sabuni kama Wolper itakuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nauza sabuni kwa machinga mimi. Nauza sabuni Kariakoo, wapi wapi, lakini kuna mtu tu Slay Queen amekutana na mitandao, anakutana na labda social media mmoja ambaye ametajirika kupitia social media, anajua na yeye atafanya hivyo, you know?
Guys, let's wrap it up, please.
Yes.
Thank you, thank you, thank you.
Yeah. So.
Tutapata nafasi baadaye.